It's another day na ni matumaini yangu kwamba wote mko poa. Nikushukuru wewe shabiki yangu ambaye umeamua kunichagua. Nikushukuru kwa upendo wako. Niwashukuru kwa like zenu na comment ambazo zinanipa nguvu na kunifanya niendelee kujiboresha siku baada ya siku. Kwa wageni, yani kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kuisikia hii sauti, hii ni channel ya Simulizi za Marmy Mohd. Hapo utapata simulizi zote za kusisimua, visa na hadithi ambazo hujawahi kuzipata popote. Na kama hujasubscribe pia unaweza kusubscribe hapo ili kila ninapotoa kazi inakuwa rahisi kuipata, yani unaipata kwa mapema kabisa. Nisipoteze muda sana. Naomba tuanze simulizi yetu ya leo. Simulizi yetu inaanza kwenye jumba kubwa sana la kifahari. Kuna mwanababa mmoja ambaye ameketi juu ya sofa lake huku akisoma jarida. Na huyu baba jina lake anaitwa Darfur. Ndiye baba mwenye nyumba wa nyumba hii, tajiri ambaye ana pesa nyingi sana. Baby, baby, ilikuwa ni sauti ya mwanamke ambaye alikuwa akiita, na sasa alikuwa akizipiga hatua zake na kumsogelea Darfur pale alipokuwa ameketi. Mr. Darfur sasa aliacha kusoma na macho yake yote yalikuwa kwa mke wake. Vipi mume wangu, umeona ambacho nimekiona leo? Umeona nini? Ni kuhusu lile swala nililokuambia. Swala gani tena? Aliuliza Mr. Darfur huku sasa akiketi vizuri. Macho yake yote yaliendelea kuwa kwa mke wake. Mume wangu, ni kuhusu swala la mtoto. Yaani kila siku tunazungumza kitu kimoja mwanamke. Mtoto gani tena? Mbona tulishamaliza hilo swala? Mume wangu, ni kama nilivyokuambia. Unajua kwenye vikundi vyetu vile vikoba, nilikutana na mwanamama mmoja ambaye alinishauri kitu na nikaona kama ni njia nzuri sana kwetu. Alikushauri nini? Aliuliza Mr. Darfur. Mke wake alitabasamu kidogo, kisha akashusha pumzi ndefu kwanza. Ni kuhusu swala la kutafuta mtoto. Ameniambia kwamba kuna magrupu ya WhatsApp ambayo watu wanaingia kwa kiingilio, na kwenye magrupu kuna wanawake ambao wanazaa, yaani anabeba mimba na mtoto atakapozaliwa anakabidhi kwa familia husika. Kwa kifupi, mume wangu, tunaweza tukafanya naye makubaliano maalum, tukampatia pesa na akajifungua mtoto akatupatia sisi. Alizungumza hivyo Mrs. Darfur. Mume wake alimtazama kwa muda mrefu sana, kisha akatazama pembeni. Hakujibu chochote kwanza. Mume wangu, ina maana hujanisikia nilichokwambia? Nimekusikia, lakini hilo jambo nilishakwambia kuanzia mwanzo. Mara nyingi huwa ni hatari kubwa sana na mwisho wake huwaga ni mbaya tu siku zote. Alisema hivyo Mr. Darfur. Mume wangu, sasa ubaya uko wapi? Tuna mwanasheria wetu ambaye anaweza akasimamia makubaliano, yaani makubaliano yetu na huyo mwanamke. Mume wangu, tumeishi miaka 20 sasa bila kupata mtoto. Hivi unahisi kama mimi nafurahia maisha? Kwa nini tusitafute njia ambayo inaweza ikatupatia mtoto ambaye akaleta furaha kwenye nyumba yetu? Aliuliza Mrs. Darfur huku sasa akionekana kuchukia. Na kama ukiendelea kulipinga hili swala, mimi naona tu bora tuachane, yaani kila mtu afanye mambo yake, alisema Mrs. Darfur. Akasimama kwa hasira sana na kuondoka. Aliondoka na kumwacha Mr. Darfur akimtazama. Upande wa pili anaonekana binti mmoja mrembo sana ambaye alikuwa yupo kwenye makaburi, na hakuwa peke yake, alikuwa pamoja na mwanamke mmoja hivi. Alikuwa amejifunga kaniki na huku sasa akichukua chungu na kujimwagia maji yaliyokuwa ndani yake. Baada ya kumaliza, alimtazama yule mwanamke. Tayari shangazi, alisema yule dada ambaye jina lake halisi anaitwa Bite. Shangazi yake aliangua kicheko. Vizuri sana binti yangu. Sasa kuanzia sasa hivi kila kitu kitaenda sawa. Maisha yako yanakuwa mapya kabisa Na kuanzia sasa hivi utapata kila kilichokuwa kizuri kwenye hii dunia. Niamini mimi, alizungumza shangazi yake Beatrice, huku sasa akicheka zaidi. Sawa shangazi, mimi naomba twende nyumbani kwa sababu nahisi baridi sana. Sawa mwanangu, hebu tangulia, alisema ule shangazi. Beatrice sasa alianza kuongoza njia, huku shangazi yake akiwa nyuma yake. Alikuwa amebeba kile chungu, wakizipiga hatua za taratibu sana. Giza lilikuwa limetanda, kwa hiyo haikuwa rahisi wanakijiji kuwashuhudia. Kila mwanakijiji alikuwa amepumzika kwenye nyumba yake. Walifika nyumbani kwao sasa. Shangazi, mimi naomba nilale. Ya, toa hizo nguo ulizojifunga kisha ulale, mimi nitazifua usiku huu, alizungumza shangazi. Beatrice alitoa zile nguo ambazo zilikuwa nguo, vilikuwa ni vipande vya kaniki alivyokuwa amejifunga. Basi shangazi alitoka navyo nje na kuanza kufua. Lakini wakati shangazi akiendelea kufua, ghafla alitokea mtu. Alikuwa ni mwanamama aliyekuwa amejifunga kaniki. Naona umetoka kusafisha nyota ya binti yako Mwaija. Ndiyo, alikuja kwa ajili ya kuniomba hilo. Binti yangu amekuwa akiteseka sana huko mjini. Yaani kila analofanya hakuna linaloenda hata moja. Mkuu, unajua mtoto mimi namtegemea kwa kila kitu. Sijawahi kupata mtoto kwenye maisha yangu yote. Kila uzao ninaoupata umeishia kuwa mali yenu nyie. Yaani mmeishia kumla nyama. Ndio maana najaribu sana kutengeneza maisha ya mtoto wa kaka yangu, ili kupitia yeye basi uzee wangu uwe mzuri sana, alizungumza Mwaija. Lakini mkuu wa chawi anaangua kicheko. Nakuelewa sana Mwaija, na mizimu imepokea ombi lako. Kila kitu kitakuwa sawa. Mwanao atapata kazi, na sio kazi ya kawaida. Kesho atapigiwa simu mjini. Atapata kazi ya kwenda kumzalia tajiri mkubwa sana. Hiyo itabadilisha maisha yake yote, alizungumza yule mkuu wa wachawi. Unasema kweli mkuu? Sitaki kuamini. Ninachokisema ni ukweli Mwaija, lakini sidhani kama unatakiwa kufurahi. Kwa nini mkuu unasema hivyo? Umeshasahau Mwaija? Umesahau kama binti yako ulitoa kizazi chake na tukakitafuna wanachama wote pale, na binti yako ana uwezo wa kubeba mimba tena, alizungumza hivyo mkuu wa wachawi. Hapo Mwaija alijikuta akianza kulia. Alikuwa amekumbuka sasa. Unanisaidiaje mkuu? Lakini najua hakuna jambo ambalo uliwahi kushindwa. Tafadhali sana, naomba unisaidie katika hili, na badala yake nitatoa kafara kubwa sana ambayo kila mwanachama atafurahi, alizungumza hivyo Mwaija ambaye ni shangazi yake na Beatrice. Mkuu alitafakari kidogo. Sawa, nitakusaidia. Nitafurahi sana mkuu, alisema Mwaija. Yule mkuu wa wachawi alipotea na shangazi Mwaija alibaki peke yake sasa. Basi asubuhi palikucha na Beatrice aliamka kutoka pale kitandani akiwa mwenye uchovu sana. Pengine ni kutokana na shughuli ya jana walioifanya makaburini. Shangazi, shikamoo, alisalimia Beatrice. Marhaba shangazi, ina maana muda wote ulikuwa ukinitazama tu hapa kitandani nilipolala? Ndiyo mwanangu. Unajua Beatrice, umefanana sana na kaka yangu. Yaani kila ninapokutazama namkumbuka sana marehemu baba yako, alizungumza shangazi. Hapo Beatrice ilibidi acheke. Shangazi, ina maana mimi nina sura ya kiume, si ndio? Hapana, simaanishi hivyo. Una sura ya kike mwanangu, lakini kuna namna vitu vingi sana umefanana na baba yako. Hata alikuwa akikupenda sana, unalijua hilo? Shangazi, kila siku hadithi zako huwa ni zile zile. Ehe, niambie mwanangu, huko mjini wakati unaondoka ulikuwa umeacha nini? Yaani inamaanisha ni kazi gani ambayo ulikuwa unafanya? Shangazi, mimi kiukweli nilikuwa nikiuza baa tu. Nilikuwa nikiuza baa na changamoto za baa kama unavyozijua. Yaani mpaka kuja hapa Nimepigana na mhudumu mwenzangu kwa sababu ya wivu tu na mambo yao kunifuatilia. Nikaona isiwe tabu. Isitoshe shangazi, ile ni kazi ya changamoto kubwa sana. Alizungumza hivyo Beatrice. Shangazi alikaa kimya kidogo kwa sababu alikumbuka yale maneno aliyoambiwa na mkuu wa wachawi. Beatrice, ina maana hakuna shughuli nyingine ambayo uliiacha? Yaani inamaanisha hakuna sehemu ambayo uliomba kazi labda? Oh, kumbe unamaanisha hivyo shangazi? Ni kweli, unajua baada ya kuacha tu kazi, kuna rafiki yangu nilikuwa nikimwelezea matatizo yangu. Na yule rafiki yangu alikuwa amenishauri kitu kwamba kuna grupu la WhatsApp shangazi. Huko kuna wanawake ambao huwa wanawazalia matajiri watoto. Yaani mnakubaliana kiasi kadhaa cha pesa, unabeba mimba na baadaye mtoto akizaliwa unawakabidhi mtoto wao na wao wanakupatia pesa. Alisema Beatrice, kauli ambayo ilimfanya shangazi atabasamu. Mwanangu, ndio maana nikakwambia kwamba baada ya kufanya kila kitu, yaani kwa ile kafara tuliyoifanya jana, basi milango yako yote itafunguka. Niamini mimi. Alizungumza Mwaija. Beatrice alikuwa akimtazama tu. Unamaanisha nini shangazi? Utanielewa, wewe subiri. Alizungumza shangazi, lakini wakati wanaendelea kutazamana pale, simu ya Beatrice iliita. Na Beatrice alitazama. Namba ilikuwa ni ngeni kabisa. Alimtazama shangazi yake kwa muda, kisha akapokea ile simu. Halo, nazungumza na Beatrice? Ah, ndo mimi. Samahani, mimi ni admin wa group ambalo ulikuwa umejiunga. Oh, sawa, karibu sana. Asante. Kuna mteja amepatikana ambaye anahitaji mtoto. Nikawa nimekagua pale maelezo kwenye grupu na pamoja na picha ambayo ulikuwa umetuma. Nikagundua kwamba unaweza ukafaa sana, kwa hiyo kama inawezekana naweza nikakukutanisha na hiyo familia. Alizungumza yule admin wa grupu. Beatrice alimtazama shangazi yake kwa furaha sana, akiwa aamini. Unasema kweli? Yaani kwamba mimi nimechaguliwa? Ndiyo. Uko wapi na unaweza ukafika, namaanisha kuonana kwa muda gani? Samahani sana, mimi siko mbali. Kwa hiyo ikiwezekana hata siku baada ya kesho, namaanisha kesho kutwa, nitakuwa nimefika sehemu ambayo mtahitaji nifike. Sawa, itakuwa ni vizuri. Basi endelea kujiandaa na hiyo kesho kutwa nitakutumia location. Alizungumza yule admini. Beatrice alifurahi sana. Alimuaga na kukata simu. Macho yake yote sasa alikuwa kwa shangazi. Shangazi Mwaija, umesikia? Aliuliza Beatrice. Shangazi yake pia alikuwa akimtazama kwa macho ya furaha kubwa sana. Nimesikia mwanangu, alijibu shangazi. Lakini Beatrice alimtazama shangazi yake kwa makini zaidi. Shangazi, ina maana ulijua haya? Aliuliza Beatrice. Shangazi alikuwa kimya tu akimtazama. Na umejuaje? Unajua shangazi, unaanza kunitisha sasa. We ni mtu aina gani kwani ambaye unajua vitu ambavyo vitatokea mbele? Aliuliza Beatrice. Mwanangu, mimi najua mambo mengi sana kuliko wewe. Kwa hiyo kama ukisema unifuatilie mimi, basi utaishi maisha mazuri sana, na hii dunia itakuwa dunia yako. Namaanisha hakuna mtu wala kitu ambacho kinaweza kikakusumbua. Wewe nisikilize tu mimi, alisema shangazi Mwaija. Basi Beatrice alicheka sana. Alicheka kwa furaha kubwa sana. Nashukuru sana shangazi, lakini sasa itabidi nijiandae. Unajua hawa watu kama wangegundua niko mbali na mjini, nimehofia kwamba wangempatia mtu mwingine. Ndio maana pia nikaamua kuongopa tu na kuelewa. Mwanangu, jana usiku nilifua nguo zako. Yaani sikufua zile tulizotoka nazo tu makaburini. Nilifua hata nguo zako chafu pia, kwa hiyo kila kitu kipo sawa, wewe usijali. Kesho kutwa kama ulivyoahidi utakuwa umefika huko mjini. Namaanisha kwamba kesho ndo utaanza safari ya kuondoka huku. Au wewe unasemaje? Ndiyo shangazi, hata mimi naona hivyo. Nakupenda sana shangazi yangu. Umekuwa ukinipambania kila siku.
Beatrice, si unajua wewe ni mwanangu, wewe ndo familia yangu pekee iliyobaki hapa duniani. Ndio maana nakupenda sana na niko tayari kufanya chochote kwa ajili yako, alisema Shangazi Mwaija. Basi Beatrice alifurahi sana. Nyumbani kwa Mr. Darfur naye mke wake alikuwa ameamka tayari na sasa alikuwa akiandaa chai mezani. Darfur aliamka. Habari za asubuhi mke wangu. Salama kipenzi changu, umeamkaje? Mimi nimeamka salama kabisa. Karibu chai, alisema Mrs. Darfur. Nashukuru sana, alisema Mr. Darfur huku sasa akiketi juu ya kiti, na walianza kunywa chai na mkewe. Ehe, niambie, umefikia wapi lile jambo lako? Mume wangu, nimeshajiunga na hilo grupu na nikawa nimewasiliana na kiongozi. Ameniambia kwamba ameshapatikana huyo binti ambaye anaweza akatuzalia. Tunaweza kuonana naye kesho kutwa, alizungumza hivyo Mrs. Darfur. Mume wake alikuwa akiendelea kupata chai huku akimtazama kwa makini sana. Kama ndo furaha yako hiyo, mimi niko tayari mke wangu, alijibu Mr. Darfur. Alikunywa chai mpaka alipomaliza, na baada ya hapo alimuaga mkewe. Yeye alielekea kazini na mkewe alibaki tu nyumbani. Mrs. Darfur alikuwa na furaha sana, na kila alipokaa alikuwa akiwaza ni kwa namna gani atakuwa na furaha siku ambayo watapata mtoto yeye pamoja na mume wake. Alikuwa akifurahi sana na muda wote alikuwa akicheka peke yake. Basi Beatrice alijiandaa vizuri na akaanza safari kesho yake, safari ambayo ilimtumia masaa kadhaa tu akawa amefika mjini. Alielekea mpaka kwenye nyumba ambayo alikuwa akiishi, yaani alipokuwa amepanga. Alitumia muda mchache tu kupumzika. Asubuhi na mapema Beatrice aliamka na kuanza kujiandaa, lakini baada ya kukagua simu yake pia aliweza kuona ujumbe. Alikuwa ameshatumiwa maeneo ambayo wanaweza wakakutana. Beatrice alivaa vizuri sana. Alivaa mavazi ya heshima na akachukua usafiri ambao ulimpeleka mpaka hapo. Kwa bahati nzuri sana alikuwa wa kwanza kufika. Alikaa kwenye meza ya mgahawa huku akitazama huku na kule kuwasubiri wenyeji wake. Haukupita muda mrefu sana, aliona wanawake wawili waliokuwa wamependeza sana kwa mavazi ya kisasa pamoja na mwanaume mmoja ambaye naye pengine umri wake ulikuwa sawa na baba yake. Beatrice aliachia tabasamu. Pengine hawa ndo matajiri ambao wanaenda kumwajiri sasa. Mwanamke mmoja kati ya wale alitoa simu na kuanza kuipiga, na mara simu ya Beatrice ilianza kuita. Hapo Beatrice aliwapungia mkono na kuwapatia ishara kwamba waende pale alipokuwa ameketi. Wale wote walipiga hatua na kumsogelea Beatrice. Karibuni sana. Tunashukuru. Bila shaka wewe ni Beatrice. Ndiyo, ndo mimi. Oh, kwa majina naitwa Mrs. Darfur. Na ni mume wangu anaitwa Mr. Darfur. Jina langu halisi mimi naitwa Esther, ila napenda sana kutumia jina la mume wangu. Alizungumza hivyo mke wa Darfur. Beatrice aliachia tabasamu na kumtazama ule baba. Nashukuru kukufahamu, alisema Beatrice. Kisha akamtazama na Esther pia ambaye ni mke wa Darfur. Nashukuru pia kukufahamu. Sasa Beatrice, mpaka umejiunga na grupu letu, bila shaka ulikuwa unajua unachokifanya. Namaanisha unajua unachotakiwa kukifanya. Hawa unaoona mbele yako ndo mabosi zako ambao tumekuja hapa kuzungumza na wewe kwa ajili ya kufanya makubaliano. Na kama utakuwa tayari, basi kuna karatasi za nyaraka ambazo utapatiwa usaini na unatakiwa uzisome kwa makini sana. Alizungumza hivyo yule mwanamama mwingine. Beatrice aliachia tu tabasamu. Mimi niko tayari kwa kila kitu. Sawa. Kwa familia hii hapa wameomba kukupatia kiasi cha shilingi milioni 10 kwa ajili ya kazi ambayo unaenda kuifanya.
Kwa hiyo sasa hapa tunakusikiliza wewe, msimamo wako. Milioni 10? Milioni 10 mbona kama ni ndogo? Jamani, tunaongelea kuhusu kuzaa. Tunaongelea kuhusu kubeba mimba. Unajua kabisa ni kwa namna gani mama huwa anapitia mambo magumu mpaka kumleta mtoto kwenye hii dunia. Ni kwa namna gani huwa inakuwa ngumu kwa mama kutenganishwa na mtoto wake. Sasa milioni 10 mbona naona kama ni ndogo jamani, hamwezi kuongeza kidogo? Sikiliza Beatrice, sisi uwezo wetu ndio huo, na isitoshe kwamba kila kitu kuanzia sasa kitakuwa ni chini yetu, kumaanisha kwamba maisha yako kwa sasa hivi mpaka siku ambayo unajifungua yatakuwa chini yetu sisi. Tutahangaika na wewe kwa kila kitu na kukusimamia. Kula yako, lala yako, hospitali na bili zote kuhusu wewe zitakuwa chini yetu. Kwa hiyo hofa yetu sisi ndio hiyo tu. Kama hautakuwa tayari, basi mi nadhani tutatafuta mtu mwingine. Hapana, hapana, msifike huko. Basi mi nimekubali, lakini basi tuseme tu nimekubali. Sawa, Mrs. Darfur alijibu huku sasa akiwa ameupamba uso wake kwa tabasamu. Alikuwa amefurahi sana na alikuwa amemtazama mumewe ambaye hakuonekana kuwa na furaha hata kidogo. Ndio kwanza alikuwa akitazama pembeni. Yule mwanamama ambaye alikuwa yuko nao alitoa karatasi sasa kwenye mkoba aliokuwa nao na kumkabidhi Beatrice. Mkataba huu hapa hauna maneno mengi sana. Yaani ni maneno machache tu ambayo unaweza ukayasoma sasa hivi tu na ukafanya maamuzi. Beatrice alipokea lile karatasi na kuanza kulisoma. Kwa bahati nzuri pia lilikuwa limeandikwa kwa lugha ya Kiswahili, hivyo ilikuwa rahisi sana kwake kuelewa. Na baada ya hapo aliomba kalamu. Beatrice alisaini kwamba ataizalia familia hii na mtoto ambaye atapatikana basi ataikabidhi hii familia. Lakini pia mkataba ulimtaka kwamba kama atahitaji kupatiwa pesa yake yote ama nusu, anaweza pia akapatiwa kabla ya kufanya kazi. Lakini Beatrice aliwatazama. Mimi hapo kwenye pesa, nadhani mtanipatia pesa yangu yote baada ya kumaliza kazi yangu, alisema Beatrice. Mrs. Darfur alifurahi sana. Akamtazama tu Beatrice. Nashukuru sana binti yangu, na ninaamini kwamba utakuwa mwema sana na nakukaribisha sana kwenye familia yangu. Beatrice aliacha tabasamu. Sawa jamani, Beatrice, nadhani utaenda nyumbani kwako kwa ajili ya kuchukua vitu vyako vya muhimu, na baada ya hapo utawasiliana na Mrs. Darfur ambaye atakuelekeza namna ya kufika kwake. Sawa? Sawa, nimeelewa. Mr. na Mrs. Darfur, mi nadhani kazi yangu imeisha jamani. Tutaendelea tu kuwasiliana na mtanipatia feedback mtakavyokuwa mkiendelea na huyu binti, na kama itatokea tatizo lolote basi tutawasiliana. Sawa, nashukuru sana Viki, na Mungu akubariki sana kwa hili. Sawa, msijali, mimi acha niende nitangulie. Sawa. Yule mwanamama ambaye sasa jina lake anaitwa Viki alisimama akazipiga hatua na kuondoka. Walibaki Mr. na Mrs. Darfur pamoja na Beatrice. Utakuja kuishi nyumbani kwetu, kwa hiyo naomba uende ulipokuwa ukiishi mwanzo kwa ajili ya kuweka mambo yako sawa. Hii ni namba yangu, utawasiliana na mimi ukiwa tayari kuja nyumbani, alizungumza Mrs. Darfur. Beatrice alipokea ile namba huku sasa akiwa ameupamba uso wake kwa tabasamu. Sawa mama. Haya, acha sisi tuende, alisema Mrs. Darfur huku sasa akitoa kiasi cha pesa na kumkabidhi Beatrice. Beatrice alipokea akiwa mwenye furaha sana. Mr. na Mrs. Darfur walinyanyuka na kuondoka. Lakini wakati yote alikuwa akiendelea, shangazi yake Beatrice, yaani Mwaija, alikuwa akitazama kupitia chungu chake kule nyumbani. Namaanisha kwamba alikuwa akiona kila kitu. Aliacha tabasamu la furaha. Alifurahi sana.
Beatrice mwanangu, unaenda kuishi maisha mazuri sana, alisema shangazi Mwaija huku akisindikiza maneno yake kwa kicheko cha kutisha. Mkuu wa wachawi naye alitokea. Alitokea pembeni ya Mwaija. Mwaija, aliita mkuu wa wachawi. Mwaija aligeuza uso wake taratibu na kumtazama. Mkuu, nini ambacho kinafuata baada ya hiki? Mwaija, unajua kabisa binti yako hawezi kupata mtoto. Unahisi ni kitu gani ambacho kitafuata? Mkuu, tafadhali sana, naomba msituache kwenye hili. Tunahitaji sana msaada wako. Nakumbuka kwamba binti yangu afahamu chochote. Afahamu kama yeye hana uwezo wa kuzaa. Na huo ndio uzuri sasa Mwaija. Kutokufahamu kwake ndo vizuri, na itakuwa kazi rahisi sana kwetu. Tunachohitaji sisi ni kimoja tu. Tutakupatia mtoto. Yeye ni mtoto ambaye atakuwa kama picha, sio mtoto halisi. Mtoto ambaye ataenda kwenye hiyo familia na kukamilisha mipango yetu yote. Na wewe utatupatia kafara. Ni kafara gani ambayo unahitaji mkuu? Ulisema uko tayari kwa ajili ya kafara yoyote, kwa hiyo tutakwambia wakati utakapofika, alisema mkuu wa wachawi. Kisha sasa alipotea. Mwaija alibaki pale peke yake. Beatrice alirudi mpaka nyumbani alipokuwepo akiishi. Alikuwa akichukua vitu vyake vya muhimu tu. Moyoni mwake alikuwa na furaha sana. Alikuwa anafurahia kwenda kuishi maisha mazuri baada ya kuteseka kwa muda mrefu sana kwenye maisha yake. Alipomaliza sasa alipumzika kwa siku hiyo. Na kesho yake asubuhi palipokucha tu alichukua namba za Mrs. Darfur na kumpigia. Mrs. Darfur alipokea. Halo. Samahani mama, ni mimi Beatrice. Oh, umenitafuta binti yangu. Sasa nakutumia mahala ambapo unaweza ukaja. Chukua usafiri kisha nitakuja kulipia, alizungumza hivyo Mrs. Darfur. Beatrice aliitikia tu kisha akakata simu. Na hukupita muda mrefu sana, Mrs. Darfur alikuwa ametuma. Yaani ametuma maeneo ambayo Beatrice anaweza akaenda. Beatrice alitoka, akafunga mlango wa chumba chake. Alipiga hatua za taratibu mpaka kwenye kituo cha daladala ambapo alichukua usafiri. Usafiri ambao ulimpeleka mpaka maeneo ambayo alikuwa ameelekezwa na Mrs. Darfur. Hayakuchukua masaa mengi sana, waliweza kufika nje ya nyumba kubwa sana na ya kifahari. Mrs. Darfur naye alitoka nje kwa ajili ya kuwapokea. Uso wake alikuwa kaupamba kwa tabasamu. Oh, umefika. Karibu sana, alizungumza Mrs. Darfur. Alitoa kiasi cha pesa na kumkabidhi yule dereva. Na baada ya hapo alichukua begi la Beatrice. Alilibeba yeye, wakaanza kupiga hatua za taratibu sana wakielekea ndani ya jumba hilo la kifahari. Karibu mwanangu, hapa ndo nyumbani kwetu. Naweza nikasema ndo sehemu ambayo utaanza kuishi kuanzia sasa. Jisikie kama uko nyumbani, alizungumza Mrs. Darfur kwa macho ya ukarimu sana. Beatrice aliacha tabasamu. Nashukuru sana mama, lakini pia usiogope kwa lolote lile. Yaani kuwa na amani kabisa, sawa? Nimekuelewa mama. Lakini pia kitu kingine, kuna muda baba yako huwa ni mkali sana. Kwa hiyo naomba umzoee tu, sawa? Sawa mama, nimekuelewa. Haya, mimi niko ndani, acha nikuandalie kitu cha kula kwanza. Lakini pia chumba chako ni kile pale, alizungumza Mrs. Darfur. Beatrice aliachia tu tabasamu. Nashukuru sana mama. Utapeleka mabegi pale. Mimi niko naandaa, sawa? Sawa mama. Beatrice aliitika. Basi Mrs. Darfur alianza kupiga hatua za taratibu. Akaingia jikoni ambapo aliendelea kuandaa chakula. Beatrice alikuwa akitazama uzuri wa lile jumba. Macho yake hakutulia hata kidogo. Alikuwa akitabasamu tu peke yake na kujiona mshindi sana. Alikuwa akiwaza namna ambavyo atakuwa akiishi maisha hayo mazuri. Beatrice alisimama na kuelekea mpaka chumbani kwake. Aliweka mizigo kwanza. Alikuwa akitazama kile chumba kwa makini sana.
Hakuwahi kuwaza kwenye maisha yake kama hata siku moja hatakuja kulala kwenye chumba kizuri kama kile. Lakini pia ni chumba ambacho kilikuwa kimejaa midoli, kilikuwa kimejaa kila aina ya urembo. Bila shaka Mrs. Darfur alifanya vile kwa makusudi kabisa. Yaani kwa maana fupi, alikuwa sasa ameanza kazi yake rasmi. Na hapo aliweza kugundua kitu Beatrice. Ni kweli Mrs. Darfur alikuwa na shauku sana ya kuitwa mama. Aliachia tu tabasamu na akajitupa kitandani. Aliona kwanza akajimwagia maji, alisimama pale kitandani akaingia bafuni. Alianza kuoga sasa. Na baada ya hapo alitoka, akachukua gauni lake moja la kijijini na kulivaa. Alitoka mpaka nje sasa, yani sebuleni. Mrs. Darfur alikuwa tayari ameandaa chakula. Alikuwa akitabasamu. Nimefika hapa sijakukuta, nikajua umeenda kulala. Hapana, nilienda tu kuoga. Sawa, basi karibu tule, chakula tayari. Sawa, asante. Beatrice alipiga hatua na kuelekea mpaka pale mezani. Walianza kula kwa pamoja, huku sasa Mrs. Darfur akiendelea kumpigia hadithi na kumuuliza mambo mengi sana kuhusu yeye. Yeye alionekana kutamani sana kumjua Beatrice. Waliendelea kupiga hadithi mpaka muda wa usiku ambapo Mr. Darfur alirudi sasa kutoka kazini na alimsalimia Beatrice kama kawaida. Hata ya kuonekana kuwa mbaya sana. Alionekana mkarimu tu, tofauti na hata mara ya kwanza wakati wanaonana na Beatrice. Baada ya miezi kadhaa, Beatrice sasa alikuwa ni mjamzito na tumbo lake sasa lilianza kukua. Ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa familia ya Mr. na Mrs. Darfur. Walikuwa wakifurahia sana. Usiku mmoja Mr. Darfur akiwa amelala, ghafla alikuja mtoto. Alikuwa ni mtoto wa kiume ambaye macho yake yalionekana mekundu sana. Alisogea mpaka karibu ya kitanda. Alikuwa akimtikisa Darfur ambaye alikuwa amelala. Kwa maana fupi alikuwa akimuamsha. Mr. Darfur aliamka sasa. Taa ilikuwa imezimwa, hivyo kulikuwa na giza sana pale ndani. Mke wangu, alikuwa akiita Mr. Darfur akihisi pengine ni mkewe ndo alikuwa akifanya vile. Lakini baada ya kuamka alishtuka baada ya kumwona mkewe amelala fofofo pale kitandani. Akanyanyua macho yake taratibu na kutazama mbele. Alionekana mtoto wa kiume ambaye alikuwa amesimama mbele kabisa ya kitanda, na macho yake yote yalikuwa kwa Mr. Darfur. Wewe ni nani? Aliuliza Mr. Darfur. Yule mtoto hakujibu kitu. Aligeuka tu na kuanza kuondoka zake. Mr. Darfur naye alisimama. Alisimama akipiga hatua za taratibu na kumfuata yule mtoto ambaye alitoka mpaka nje. Yaani ilikuwa ni uani kabisa. Mr. Darfur alikuwa akitazama tu huku akiendelea kumuita, na nyumba nzima ilikuwa ni giza. Yule mtoto alitembea mpaka alipofika kwenye chumba cha mlinzi, yaani chumba ambacho mlinzi amekuwa akikitumia. Yule mtoto aliingia kule chumbani. Bosi, Mr. Darfur alishtuliwa na sauti ya mlinzi iliyomfanya ageuke. Unafanya nini hapa bosi? Kuna mtoto nimemuona. Ametokea chumbani kwangu na ameingia kwenye chumba chako, alijibu Mr. Darfur kwa sauti ya kunong'ona. Mlinzi alikuwa akimtazama tu kwa macho ya hamaki, na bila kuuliza maswali mengi sana, aligeuka akasogelea mlango wa chumba chake. Alifungua ule mlango, lakini hakuona yoyote kule ndani. Alimtazama Mr. Darfur. Mr. Darfur naye alipiga hatua na kusogea ili kuona mlinzi alikuwa akitazama nini kule ndani, lakini hakuona mtu yoyote. Lakini nimemuona, alisema hivyo. Mimi sijaona mtu yoyote huku bosi, alisema mlinzi akimtazama Mr. Darfur kwa macho yenye utulivu sana. Lakini ghafla alishtuliwa na mlio. Ulikuwa ni mlio ambao hukueleweka hata kidogo. Wote waligeuka na kutazama. Waliweza kumshuhudia yule mtoto sasa. Macho yake yalikuwa yakimulika mithili ya tochi.
Mr. Darfur na mlinzi walipiga kelele, na hapo hapo alishtuka usingizini, na alikuwa akipiga kelele kubwa sana iliyomwamsha hata mkewe ambaye alinyanyuka tu na kukaa. Vipi? Aliuliza Mrs. Darfur ama Esther, huku akimtazama mume wake kwa macho yenye maswali mengi sana. Mr. Darfur alikuwa akitazama huku na kule. Hamna, alisema. Kijasho chembamba sasa kilikuwa kikimtoka. Hamna? Yaani unapiga kelele kama hizo usiku alafu unasema hamna. Unamaanisha nini? Hakuna, ni ndoto mbaya tu. Ndoto mbaya? Aliuliza Mrs. Darfur. Ya, nafikiri ni ndoto tu mke wangu. Tulale, alijibu Mr. Darfur, na huku sasa wote wakiendelea kulala. Mrs. Darfur alikuwa kwanza kuamka na alishtuka usingizini baada ya kuhisi kwamba alikuwa akiitwa huko nje. Aliteremka pale kitandani, akafungua mlango na kutoka mpaka nje kabisa. Ni mlinzi alikuwa amesimama mbele ya mlango. Hujambo? Sijambo mama. Shikamoo. Marhaba. Vipi? Mbona asubuhi sana leo? Mama, kuna tatizo limetokea. Tatizo? Ndiyo mama, kuna hali ambayo sio ya kawaida huko nyuma ya nyumba. Unamaanisha nini kusema hivyo? Mama, namaanisha kuna mzoga wa mbuzi huko nyuma ya nyumba. Alizungumza hivyo mlinzi, kauli iliyomshtua sana Mrs. Darfur. Mzoga? Yaani mzoga wa mbuzi umetoka wapi? Ina maana wewe haukuwa makini kulinda usiku mpaka watu walete mzoga humu ndani? Aliuliza Mrs. Darfur. Mama, unajua kabisa mimi muda wangu wote huwa nautumia getini, lakini hata mimi sielewi ni nini ambacho kimetokea, alijibu hivyo mlinzi. Mrs. Darfur hakutaka kuongea sana. Alirudisha mlango na mlinzi akiwa mbele, yeye alikuwa nyuma. Sasa walikuwa wakipiga hatua na kuzunguka nyumba. Mrs. Darfur hakuamini macho yake. Kulikuwa kuna mzoga wa mbuzi ambaye alionekana kuuawa kifo cha kutisha sana. Alikuwa amechunwa ngozi, yaani ngozi yote ya juu ilikuwa imetolewa. Mrs. Darfur alipiga kelele. Ilikuwa ni kelele iliyomshtua hata mumewe kule ndani. Na sio mumewe tu, hata Beatrice naye aliamka kutoka chumbani kwake. Wote walitoka mpaka nje na kuzunguka nyuma ya nyumba. Na hata kati yao pia hakuna hata mmoja aliyeamini kile ambacho alikiona. Nini kimetokea? Aliuliza Mr. Darfur akimtazama mlinzi. Hata mimi sijui baba, ila asubuhi baada ya kuzunguka nikikagua mazingira ndo nimekuta huyu mnyama, alisema hivyo mlinzi. Mr. Darfur alimtazama mkewe huku sasa akimkumbatia. Unaachaje kufahamu ikiwa ndo una mamlaka na hilo geti? Aliuliza Beatrice huku akimtazama mlinzi. Kiukweli hata mimi sifahamu kabisa. Na mimi huwa nakaa getini sana sana, na huku nyuma huwa nazunguka mara chache. Atakuwa ni nani? Aliuliza Mr. Darfur huku sasa akitafakari kwenye kichwa chake. Na hapo alianza kuikumbuka ile ndoto ya jana. Alibaki akiwatazama tu wote kwa zamu. Vipi? Kuna wazo lolote ambalo umepata? Aliuliza Mrs. Darfur. Hapana, hakuna wazo. Lakini kuanzia sasa hivi Boni, unatakiwa uwe makini sana hapa getini. Sawa? Hakikisha unatulinda sisi wote humu ndani. Lakini pia chukua mzoga na uuzike, alisema Mr. Darfur, kisha akamshika mkewe mkono na wakaanza kuongozana wote kuingia ndani sasa, Beatrice akiwa nyuma yao. Wote watatu sasa walikuwa hapo ndani. Yaani walikuwa wamefika ndani sebuleni. Unajua kuna vitu sivielewi kabisa humu ndani, alianza kuzungumza Mr. Darfur akimwambia mkewe pamoja na Beatrice. Kwa nini unasema hivyo? Yaani kuna ndoto nimekuwa nikipata za kutisha sana, na ili tukio la mzoga wa mbuzi inanifanya niogope, alisema Mr. Darfur. Amna kitu bwana, unajua ni mambo tu ya majirani, lakini pia tuwezi kuhukumu tukio la mbuzi Kuchanganya na ndoto ambazo umekuwa ukiziota, hiyo sio sawa, alisema Mrs. Darfur huku akipuuzia kabisa kile alichokuwa akiambiwa na mume wake. Sawa, lakini pia mke wangu nimepata wazo. Unaonaje kama tukatafuta mfanyakazi wa ndani ili Beatrice atakapojifungua iwe rahisi zaidi? Alisema hivyo Mr. Darfur. Hata Mrs. Darfur aliachia tabasamu. Wazo zuri sana hilo mume wangu. Hata mimi nilikuwa nikiliwaza muda mrefu, lakini nilikuwa nasubiri wakati nikwambie. Nadhani wakati ndo huu. Ama unasemaje Beatrice? Sawa tu baba, mimi niko tayari. Na naona ni wazo zuri pia, alijibu hivyo Beatrice. Sawa, basi mimi nitashughulikia hilo swala. Na muda sio mrefu atakuja hapa binti ambaye atakusaidia kazi za hapa na pale, alisema Mr. Darfur akimwambia mke wake ambaye wala hakuwa na kipingamizi. Aliingia chumbani na kujiandaa kwa ajili ya kuelekea kazini. Na baada ya hapo alikunywa chai. Na baada ya kupata chai alielekea kazini. Nyumbani walibaki Beatrice pamoja na Mrs. Darfur. Mama, mimi naomba nikapumzike tu. Sawa, we nenda. Mimi acha ni andae mazingira hapa ya mchana. Sawa. Beatrice aliingia chumbani na Mrs. Darfur alibaki pale peke yake. Alikuwa akiendelea kupika na alikuwa akiimba nyimbo za Kilugha. Lakini ghafla alianza kusikia mluzi. Kuna mtu alikuwa akipiga mluzi nyuma yake, yaani kule jikoni ambapo Mrs. Darfur alikuwepo. Alishtuka sana. Akageuza uso wake taratibu na kutazama. Hakukuwa na mtu. Alihisi pengine ni mawenge yake tu. Aliendelea na shughuli yake ya kupika huku akiendelea kuimba Kilugha. Lakini ghafla alisikia mtu akiitikia ile nyimbo aliyokuwa akiimba, tena kwa lugha ile ile aliyokuwa akiimba yeye. Mrs. Darfur aligeuka nyuma tena, lakini hakumuona mtu. Ila safari hii alikuwa mwenye hofu kubwa sana. Alitoka kule jikoni kwa haraka sana, akaelekea mpaka chumbani kwa Beatrice. Aligonga mlango wa chumba cha Beatrice. Karibu, alisema Beatrice. Mrs. Darfur alifungua mlango na kuingia. Alikuwa akitabasamu. Vipi mama, umeshamaliza kupika? Hapana, sijamaliza. Lakini alizungumza Mrs. Darfur, lakini wala hakumalizia kauli yake. Hapana, nilikuwa naomba tu twende tukapike wote. Namaanisha kwamba tuendelee kupiga piga hadithi pale jikoni. Oh, yaani hicho tu mama? Aliuliza Beatrice kwa kitabasamu. Ndiyo. Haya basi sawa, alisema Beatrice. Alisimama pale kitandani na wote sasa waliongozana. Walitembea na kuelekea mpaka jikoni. Lakini Mrs. Darfur alikuwa mwenye wasiwasi mkubwa sana. Hata Beatrice alikuwa akijiuliza, japokuwa aliamua tu kukaa kimya. Walifika mpaka jikoni na kuendelea kupika, wakipiga hadithi za hapa na pale. Walimaliza kupika salama tu, wala hakuna tofauti yote ambayo ilijitokeza. Unajua Beatrice, kuna mambo ambayo hayapo sawa huku ndani, na ninaanza sasa kuamini maneno ya baba yako, alizungumza hivyo Mrs. Darfur, kauli iliyomshtua sana Beatrice. Kwa nini unasema hivyo mama? Kwanza yeye amekuwa akiota ndoto za ajabu, na mara ya pili tumekuta ule mzoga pale nje, na leo mimi wakati napika nilikuwa nikiimba nyimbo, lakini nimesikia kwa masikio yangu mawili mtu mwingine akinijibu, na hiyo sauti na uhakika kabisa ilikuwa ni sauti ya mtoto. Yaani sio mtoto sana, lakini alikuwa ni mtoto. Alisema hivyo Mrs. Darfur, kauli ambayo hata Beatrice hakuwa ameamini hata kidogo. Yaani unasema kwamba umesikia sauti ya mtoto akiimba? Sasa mtoto anatoka wapi hapa mama? Aliuliza Beatrice. Ndio hicho mimi pia ninachojiuliza, ndio maana nikakwambia kuna mambo yanaendelea sio ya kawaida kwenye hii nyumba. Naweza nikaliona hilo kabisa. Mama, mimi nahisi ni mawazo yako tu, lakini pia usiumize akili yako sana.
Wewe endelea tu kumuomba Mungu. Pengine kuna hofu ambayo umeitengeneza kwenye akili yako, ndio maana unaanza kuona vitu vya ajabu, alisema Beatrice. Mrs. Darfur alikaa tu kimya, na kuna wakati alianza kuona pengine ni kweli kuna vitu amevitengeneza kwenye akili yake, ndio maana pia anaanza kuhisi vitu ambavyo havipo. Alitikisa tu kichwa kwamba ameelewa. Baada ya kumaliza kupata chakula cha mchana, Beatrice aliingia chumbani kwake. Lakini sasa alianza kuhisi kitu cha ajabu hata yeye. Alianza kumuhisi shangazi yake. Wakati anaendelea kuwaza pale, ghafla simu yake iliita. Beatrice alishtuka sana. Akasogea pale ilipokuwepo ikiita simu na kuitazama. Mpigaji alikuwa ni shangazi Mwaija. Beatrice alipokea ile simu. Shikamoo shangazi. Marhaba, unaendeleaje huko? Naendelea salama shangazi, vipi wewe? Mimi pia si jambo mwanangu. Nilipiga tu simu nikujulie hali. Nashukuru shangazi, lakini pia ni bora umepiga simu. Kwa nini? Shangazi, hapa nilipo kuna vitu vinaendelea ambavyo sio sawa kabisa. Yaani ni mambo ya ajabu, alisema Beatrice. Mambo gani hayo? Kila mtu humu ndani amekuwa akiota ndoto za ajabu, isipokuwa mimi tu. Lakini ukiachana na ndoto shangazi, kuna vitu ambavyo vinaendelea humu ndani ambavyo ni vya kutisha. Beatrice, kwani wewe kilichokupeleka hapo ni nini? Si umeenda kwa ajili ya kubadilisha maisha yako? Sasa yanayoendelea humu ndani wewe yanakuhusu nini? Shangazi, nimekuja hapa kwa ajili ya kubadilisha maisha yangu kweli. Lakini kama ni pesa wamesema watanipatia pesa zangu, na nimesaini kabisa karatasi. Hakuna haja ya kuwafanyia kitu kingine chochote kile shangazi. Na isitoshe mimi sitaki mali zao. Ninachohitaji ni hizo pesa walizoniahidi tu, alisema Beatrice kwa hisia sana. Shangazi yake alicheka huko upande wa pili wa simu. Yaani wewe mtoto mjinga kweli. Hiyo milioni 10 inaweza ikabadilisha maisha yako kwa akili zako kabisa. Yaani matajiri kama hao wanawezaje kukuahidi milioni 10 na wewe ukaridhika nayo kabisa, badala ya kupatia utajiri hata ikiwezekana nusu ya utajiri wao? Alizungumza shangazi. Shangazi, milioni 10 kwangu inanitosha kabisa, na ndio makubaliano ambayo nimekubaliana nao. Na kwa majibu yako tu shangazi, inaonyesha wewe unahusika na kila kitu ambacho kinaendelea humu. Ninakuomba sana shangazi, uache kama kuna kitu chochote ambacho nakifanya. Nakuomba sana uache shangazi, alizungumza Beatrice. Lakini ghafla mlango wa chumbani kwake ulikuwa ukigongwa. Nisikilize we mtoto, hivi unadhani mpaka kuja hapo umekuja tu kwa akili zako? Nimefanya makubaliano mimi na kuna vitu ambavyo nimefanya kubadilishana. Nilikwambia tangu mwanzo, wewe unisikilize mimi tu na ufanye kile ambacho nakuagiza. Hao watu wengine achana nao, kwani hao ni ndugu zako? Nakuuliza we Beatrice, sasa na wale wako waharibu mipango yangu, alizungumza hivyo shangazi, na kisha alikata simu. Beatrice alisogea sasa mlangoni na kwenda kufungua mlango, lakini ajabu hakukuta mtu yoyote yule. Ikiwa dakika chache tu zilizopita, alihisi kabisa mtu akigonga mlango. Alitazama kulia na kushoto, wala hakukuwa hata na dalili ya mtu pale. Karibu sana. Asante. Ghafla alishtuliwa na sauti za watu waliokuwa wakizungumza ukumbini. Aliweza kuifahamu hii sauti ilikuwa ni Mr. Darfur, na huyo mwingine hakuwa amefahamu. Beatrice alipiga hatua na kusogelea ukumbini pale. Shikamoo baba. Marhaba. Mamako yuko wapi? Nadhani atakuwa chumbani kwake. Sawa, muite, alisema hivyo Mr. Darfur. Beatrice aligeuka taratibu, akapiga hatua na kuelekea mpaka chumbani. Aligonga mlango. Mama. Habe. Baba amerudi, anakuhitaji mara moja. Sawa, nakuja sasa hivi, alijibu Mrs. Darfur. Beatrice naye aligeuka na kurudi kule ukumbini. Macho yake yote yalikuwa kwa yule binti ambaye alikuwa yuko na Mr. Darfur. Na yule binti pia Macho yake yote yalikuwa yako kwenye tumbo la Beatrice. Karibuni sana, naona umekuja na mgeni. Alikuwa ni Mrs. Darfur akiwa anatabasamu. Ndiyo mke wangu, habari za hapa nyumbani? Salama tu, alijibu Mrs. Darfur huku sasa akiketi juu ya sofa. Huyu ndio yule dada wa kazi ambaye nilisema nitamleta. Anaitwa Monica. Nashukuru sana kukufahamu. Karibu sana nyumbani mwanangu. Asante mama. Monica, huyu ndo mama yako ambaye utakuwa naye hapa nyumbani. Huyu ni dada yako naye utakuwa naye hapa nyumbani. Na ndo nimekuleta kwa sababu ya huyu. Umsimamie mpaka pale ambapo atajifungua. Sawa baba, nimekuelewa, alijibu Monica huku sasa akitabasamu. Mimi nipo ndani, maelekezo mengine utapatiwa na mama yako. Sawa baba, alijibu Monica. Mrs. Darfur alipiga hatua na kuelekea chumbani. Walibaki watatu pale, lakini macho ya Monica yote yalikuwa kwenye tumbo la Beatrice. Karibu sana nyumbani. Asante mama. Twende nikakuonyeshe chumba chako. Sawa mama, alisema Monica huku sasa akisimama. Walipiga hatua na kuelekea mpaka kwenye moja ya chumba. Utakuwa ukikitumia hichi chumba. Mazingira nitakuonesha hata baadaye au kesho asubuhi. Sawa mama, alijibu Monica. Mrs. Darfur alitoka kule chumbani na kurudi mpaka chumbani kwake. Sikutegemea kama ungempata mfanyakazi kwa haraka hivyo. Ni kweli mke wangu, yani ni kama bahati tu. Nilizungumza na baba mchungaji na akasema kwamba kuna binti anamfahamu, alijibu Mr. Darfur. Mke wake alimpongeza tu pale. Wachawi wote walikuwa sasa kwenye kikao chao na walikuwa wakisubiri maelekezo kutoka kwa mkuu. Mkuu alimtazama shangazi Mwaija. Mwaija: habe mkuu, unakumbuka tulichokubaliana? Nakumbuka mkuu. Sasa ndo wakati wa kukutajia kafara yako, alizungumza mkuu wa wachawi, na shangazi Mwaija alikuwa kimya tu akisikiliza. Hukumu yako, tunamtaka mwenye nyumba, yaani mke wa mwanaume ambaye binti yako anaenda kuzaa naye, alizungumza hivyo mkuu wa wachawi. Shangazi Mwaija alikuwa akimtazama tu. Nimekuelewa mkuu, alisema. Na hiyo kazi ifanyike kwa haraka sana kuanzia sasa. Yaani mtoto atakapozaliwa tunataka kila kitu kiwe kimekamilika ili na huyo mtoto pia arudi kwenye himaya yetu. Sawa mkuu, nimekuelewa, alijibu shangazi Mwaija. Basi mkuu wa wachawi aliwataka wachawi wote wapotee pale, na wote walifanya hivyo. Ulikuwa ni usiku ambao kila mmoja alikuwa amelala kwenye chumba chake, na wote walikuwa wamelala usingizi kabisa, labda isipokuwa mlinzi tu ambaye alikuwa yuko getini akilinda usalama. Ghafla umeme ulikata nyumba nzima, hali iliyomshtua kabisa Boni. Alitazama nyumba za majirani, umeme ulikuwepo. Akahisi pengine ni shoti tu imetokea. Alipuuzia. Alichukua tu tochi yake kubwa na kuwasha, lakini ghafla kwa mbali aliweza kumuona mtoto. Alikuwa ni mtoto akizunguka kwenye ile nyumba. Wewe, aliita Boni kwa sauti ya chini, lakini ule mtoto wala hakugeuka. Alikuwa amevalia tu kaptula, yaani kaptula bila nguo ya juu wala viatu chini. Alionekana ni mtoto wa kiume. Boni alibaki akimtazama. Yule mtoto alisogelea mlango, yaani lango kuu la kuingilia kwenye nyumba ya Mr. Darfur. Alifungua ule mlango na kuingia ndani kabisa. Boni naye alimfuata. Alianza kupiga hatua za tahadhari na kuelekea mpaka kwenye ule mlango. Boni alifungua, lakini aligundua kwamba mlango ulikuwa umefungwa kwa ndani. Bila shaka ulikuwa umefungwa kwa funguo, na ndio maana hakuweza kufungua. Alizunguka kwa dirishani na kumulika ndani, lakini alikingwa na pazia zilizokuwa zimefunika madirisha. Boni alirudi kwenye kiti chake akiwa anaogopa sana. Muda wote alikuwa akitazama mlangoni ili kushuhudia kama atamuona huyo mtoto, lakini hakumuona tena mpaka asubuhi kuna kucha.
Mrs. Darfur alikuwa kwanza kuamka, lakini alishtuka sana baada ya kugundua mwili wake ulikuwa umejaa damu. Alimwamsha Mr. Darfur, naye pia alikuwa hivyo hivyo, yaani walikuwa wametapakaa damu pale kitandani. Nini kimetokea? Aliuliza Mr. Darfur kwa mshangao. Hata mimi pia sielewi, yaani sielewi kabisa, alijibu Mrs. Darfur. Wote sasa walijiinua pale kitandani na kuanza kukagua pale chumbani. Hakukuwa na mtu yoyote yule. Walitoka nje, yaani sebuleni kabisa. Msichana mgeni Monica naye alikuwa tayari ameshaamka na alikuwa akiwatazama kwa macho ya mshangao. Baba na mama, shikamooni. Marhaba, wote walijibu kwa kitazamana. Mbona mmejaa damu? Nini kimetokea? Aliuliza Monica. Mr. na Mrs. Darfur walikuwa kimya tu. Walikosa cha kujibu. Walitazamana kisha wakabaki kimya. Beatrice naye alitokea kutoka kule ndani. Hata alishtuka baada ya kuwaona kwenye hali ile. Lakini Monica alipomwona tu Beatrice, macho yake alitazama tumboni. Baba na mama, aliita Beatrice huku akiwatazama kuanzia juu mpaka chini. Hata sisi hatuelewi wanangu, ndio maana tukaona tutoke hapa nje. Labda kuna mtu anaweza akajua ambacho kimetutokea sisi. Hapana, si hatufahamu, alijibu Beatrice. Na mara ghafla mlango uligongwa. Wote wakatazama kule mlangoni. Karibu, alitikia Mrs. Darfur. Mlinzi alifungua mlango na kuingia. Alikuwa akitetemeka sana na alionekana mwenye hofu. Wote walikuwa wakimtazama kwa makini. Boni, kuna nini? Baba, nini kinaendelea hapa? Aliuliza Boni. Tunakusikiliza wewe kwanza. Baba, jana usiku nilimwona kuna mtoto anaingia humu ndani na hakuonekana mtoto wa kawaida, alizungumza Boni huku akitetemeka kwa hofu, na hata kijasho chembamba kilikuwa kikimtoka. Mr. na Mrs. Darfur walitazamana, na hata Beatrice pia alikuwa mwenye mshangao sana, lakini Monica macho yake yote yalikuwa kwa Beatrice pamoja na tumbo lake. Mtoto? Wote waliuliza kwa mshtuko. Mke wangu, kwani jana hukufunga mlango? Nilifunga mlango na funguo. Kwani nani wa kwanza kufungua mlango asubuhi? Mimi hapa, alijibu Monica. Uliukuta mlango upo wazi? Hapana, nimeufungua kwa funguo. Sasa, alisema Mr. Darfur, lakini kabla hajamalizia Boni alimdaka. Baba, tafadhali sana naomba uniamini. Huyo mtoto alikuwa yupoje? Aliuliza Mr. Darfur. Alikuwa amevalia kaptula tu. Hakuwa amevaa viatu wala shati. Ni mtoto wa kiume, alizungumza hivyo. Mr. Darfur alikaa kimya tu, kwa sababu mtoto huyo amekuwa akimwona kwenye ndoto karibu kila siku. Mbona umenyamaza mume wangu? Mke wangu, huyo ndo mtoto ambaye nimekuwa nikimuota kila siku. Sasa ndo maana nimekaa tu kimya, alijibu hivyo Mr. Darfur. Hata mimi unajua, sikuwa tu nimekuhadithia, lakini ni kati ya jana ujuzi, wakati napika jikoni nilikuwa nikiimba nyimbo, lakini ghafla nilisikia sauti ya mtoto akiitikia ile nyimbo yangu niliyokuwa nikiimba. Alizungumza hivyo Mrs. Darfur. Wote walishtuka, lakini Monica kuacha kumtazama Beatrice. Beatrice ni kweli alikuwa haelewi chochote. Alikuwa haelewi, yeye alijua kitu kimoja tu, anahusika na haya yote alikuwa ni shangazi yake, lakini hakujua kwamba hata hii mimba aliyokuwa ameibeba ni kiumbe cha ajabu sana. Wakati watoto wakiwa kimya tu pale wakitafakari, walianza kusikia hatua za mtu na mara waliona kivuli. Watu walianza kuogopa na kutetemeka, lakini Beatrice alishtuliwa na sauti ya shangazi yake. Alikuwa ni shangazi Mwaija akimuita Beatrice. Beatrice alibaki akimtazama tu shangazi yake. Inatakiwa umuue huyo mwanamke, tunatakiwa tumuue, ndo kafara ambayo wakuwa wamehitaji, alizungumza hivyo shangazi, lakini hakukuwa na mtu yote ambaye alimuona zaidi ya Beatrice peke yake.
Na mara shangazi alipotea. Monica alikuwa akimtazama tu Beatrice. Sasa jamani, mimi naona twende tukajiandae kwanza, tujisafishe hizi damu, alafu baada ya hapo tutajua cha kufanya. Alizungumza hivyo Mrs. Darfur akimwambia mume wake. Waliongozana sasa na kurudi chumbani. Mlinzi naye alitoka na kuelekea getini, lakini pale walibaki Beatrice na Monica. Beatrice hakuonekana mwenye furaha hata kidogo. Monica alipiga hatua za taratibu na kumsogelea pale alipokuwa amesimama. Hivi ulisema unaitwa nani tena? Aliuliza Monica. Lakini Beatrice alikuwa kimya tu akimtazama. Hivi unajua wewe ndo sababu ya matatizo yote humu ndani ama ufahamu? Aliuliza Monica, kauli iliyomshtua sana Beatrice. Alianza kujiuliza huyu mtu amefahamu vipi siri yake na ameweza vipi kugundua juu ya kuhusika kwake. Alibaki akimtazama tu. Na unajua kama hicho ulichokibeba tumboni kwako sio mtoto na ndo kiumbe ambaye anasababisha haya yote ambayo yanaendelea? Aliuliza Monica. Hapo sasa Beatrice alishtuka sana. Unasemaje wewe? Aliuliza Beatrice, lakini Monica alianza kucheka. Shangazi yako ni mtu mbaya sana. Shangazi yako alikutoa kizazi na sasa amekupa kiumbe cha ajabu, akikudanganya kabisa. Haya yote ni ili tu upate mali. Alizungumza hivyo Monica. Beatrice sasa alimsogelea na kumkwida shingoni. Wewe ni nani na umefahamu vipi haya mambo yote? Aliuliza Beatrice huku sasa akianza kulia. Mimi ni mtu tu kama wewe, tena mtu wa kawaida sana, lakini mimi nimezaliwa na kipawa cha kuona. Yaani huwa naona hata vitu vya siri, na ndio maana pia mara ya kwanza nilipofika tu hapa ndani nikagundua kinachoendelea ndani yako. Alizungumza hivyo Monica. Beatrice sasa alimwachia. Mpango wa shangazi yako ni kumuua huyu mwenye nyumba, yaani huyu mama ambaye hana hatia yoyote ile. Lakini pia usiwaamini wa watu wa vyama, anaweza akamuua huyo na baadaye wenzake wakamtaka pia akuchukue na wewe. Huo ndo ubaya wa shetani. Alizungumza hivyo Monica. Beatrice sasa alikuwa akilia tu, alikuwa akilia sana. Siku zote alikuwa akiamini kwamba shangazi yake alikuwa akimpenda. Sasa alishangaa, hiki ni nini ambacho kinaendelea kwenye maisha yake? Yaani tena kimetokea ghafla tu. Nisaidie tafadhali, naomba unisaidie. Alizungumza hivyo Beatrice. Monica alitafakari kwa muda. Kuna njia moja tu ya kufanya, alisema Monica. Njia gani hiyo? Mimi niko tayari kwa kila kitu, lakini jua kabisa utakachokifanya utampoteza shangazi yako maisha yako yote. Hautawahi kuwa naye karibu, kwa sababu utakuwa umemweka kwenye wakati mbaya sana. Alisema hivyo Monica, lakini Beatrice alitikisa tu kichwa. Nipo tayari kwa kila kitu, sipo tayari hii familia iangamie kwa sababu yangu. Tafadhali sana. Alisema hivyo. Basi Monica alitazama kama kuna mtu yote ambaye anakuja pale, lakini aligundua kwamba hakukuwa na mtu. Alirudisha macho yake kwa Beatrice. Usiku wa leo tutafanya hiyo kazi kabla ya saa 6 za usiku. Nitakuja chumbani kwako. Alizungumza hivyo. Beatrice alitikisa tu kichwa. Lakini usimwambie mtu yoyote yule. Alisema hivyo Monica. Beatrice alimwahidi kwamba hatomwambia mtu yoyote yule. Basi alipiga hatua na kuelekea chumbani kwake, na alijifungia tu ndani siku hiyo. Hakutaka kuzungumza na mtu yoyote yule. Hakuwa mwenye furaha hata kidogo. Kila muda alikuwa akilitazama lile tumbo na kujikuta akiogopa sana. Muda ulienda mpaka usiku ulipofika, akiwa amelala, japokuwa kuweza kupata usingizi. Yaani akiwa amejilaza tu, mlango wake uligongwa. Beatrice alipiga hatua na kwenda kufungua. Alikuwa ni Monica. Upo tayari? Aliuliza Monica. Beatrice alitikisa kichwa. Basi alimshika mkono na mara walipotea. Walikuja kushtuka wakiwa kwenye uwanja mkubwa sana.
Uwanja ambao ulikuwa una makaburi mengi. Monica alimkabidhi Beatrice chungu kilichokuwa na maji pamoja na majani. Bila shaka ilikuwa ni dawa, na kumtaka aoge. Beatrice alichukua ile maji na kujimwagia. Ghafla alianza kuhisi maumivu makali tumboni, na mara kuna kitu kilikuwa kikitoka sehemu zake za siri. Alikuwa ni nyoka, nyoka mkubwa sana. Beatrice alikuwa akipiga kelele za hofu. Alikuwa akipiga kelele. Yule nyoka alitoka, na baada ya kutoka tu alipotelea kusipojulikana. Yaani aliondoka kabisa, tena kwa kukimbia. Hapo sasa Monica alipiga hatua na kumsogelea Beatrice pale chini. Alikuwa akimtazama kwa macho ya huruma sana. Pole, alisema hivyo. Beatrice hakujibu, aliendelea kulia tu pale chini. Itakuwaje sasa? Ina maana ndo sitarudi tena kwa Mr. Darfur? Aliuliza hivyo. Itabidi urudi, alijibu Monica. Beatrice akamtazama kwa macho ya hamaki. Hauwezi kupotea tu kama hivi. Lazima watakutafuta kwa sababu wanaamini unao mtoto wao, alijibu Monica. Badala yake unatakiwa urudi na tutengeneze mazingira ya kuharibika kwa mimba yako, alizungumza hivyo Monica. Beatrice alitikisa kichwa huku sasa akiendelea kulia. Na vipi kuhusu shangazi? Shangazi yako mwisho wake umefika. Ni lazima ataadhibiwa na wanachama wenzake. Huna haja ya kumhofia mtu ambaye alidiriki hata kutafuna kizazi chake mwenyewe. Umenielewa? Alisema hivyo Monica. Beatrice alikuwa akiumia sana na alikuwa akilia. Basi Monica alimshika mkono na walipotea. Wakajikuta wako kwenye chumba cha Beatrice. Na Beatrice alikuwa mwenye hali mbaya sana. Alikuwa akihisi maumivu ya ajabu kwa sababu ni kweli yule nyoka alikuwa akiishi kwenye tumbo lake na sasa ametoka. Kwa hiyo ni kama tu alikuwa amejifungua. Alikuwa akilia na Monica alitumia wakati na kwenda kuwaita Mr. na Mrs. Darfur. Walikuja wakikimbia sana na kukuta hali aliyokuwa nayo Beatrice. Nini kimetokea kwani? Walimuuliza Beatrice pamoja na Monica. Sijui mama, mimi nilikuwa chumbani kwangu nikasikia akipiga kelele. Nadhani tumpeleke hospitali, alisema Mr. Darfur, huku sasa akimbeba Beatrice. Walitoka moja kwa moja mpaka nje, wakaingia kwenye gari na safari ilikuwa ni kuelekea hospitali. Baada ya kufika hospitali, madaktari walimpima na kugundua kwamba ujauzito wake ulikuwa umeharibika. Walisikitika sana, yaani Mr. na Mrs. Darfur, lakini hawakuwa na namna zaidi tu ya kumshukuru Mungu. Beatrice alihudumiwa mpaka alivyopona na akaruhusiwa kurudi nyumbani. Nimeishi maisha yangu yote nikitamani mtoto. Pengine Mungu aliniandikia nife hivi, yaani nife bila kuwa mama. Na nadhani ni wakati sahihi sasa wa mimi kukubali tu mipango ya Mungu, alizungumza Mrs. Darfur kwa uchungu sana, huku machozi yakimtoka. Mume wake alikuwa akimfariji tu. Hata Beatrice alikuwa akilia. Mama, lakini mnaweza mkajaribu kwa mwanamke mwingine. Hapana, hapana mwanangu, hakuna haja. Tunakushukuru pia, umejitoa sana kwa ajili yetu, alisema Mrs. Darfur akiwa mwenye huzuni sana, maneno ambayo hata mume wake hakuwa akiyapinga. Lakini pia sisi tunakushukuru kwa mara nyingine tena, na tutakupatia pesa zako zote ambazo tulikubaliana, alisema hivyo Mrs. Darfur, kauli ambayo Beatrice hakuwa ameamini hata kidogo. Hakuwa ameamini. Unasemaje mama? Aliuliza kwa mshtuko. Ndiyo, sio kitu rahisi kubeba mimba, lakini pia angalau nimepata bahati ya kuishi na mjamzito. Kwa mbali sana nimeweza kuhisi Yaani kupata hisia ya vile ulivyokuwa ukijisikia, alizungumza Mrs. Darfur. Beatrice alipiga magoti tu akiwashukuru huku akilia sana. Mimi na mke wangu tumekubaliana hivyo, kwa hiyo tutakupatia pesa zako zote, alisema tena Mr. Darfur. Beatrice hakuwa ameamini, lakini ilibidi tu aamini. Beatrice alipatiwa pesa zake zote, milioni 10, na hiyo ilimtosha kabisa kuanza maisha mapya. Lakini pia haukupita muda mrefu sana, alipatiwa taarifa za kifo cha shangazi yake. Bila shaka maneno aliyomwambia Monica yalikuwa yametimia sasa. Beatrice aliendelea na maisha yake tu, akijaribu kujipambania peke yake kwa kuyaanza maisha mapya. Na huo ndo mwisho wa hii simulizi, lakini pia funzo kutoka kwenye hii simulizi. Mimi nimejifunza kwamba alichokupangia Mungu utakipata, na Mungu kama amekupangia usipate, hauwezi kupata kwa namna yoyote ile. Ni vyema kukubali mipango ya Mungu. Mwandishi na msimuliaji wa simulizi ni mimi Marmy Mohd, ambaye utanipata kwa nambari za simu 0753 0569 95. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu kwa simulizi nyingi sana za kusisimua pamoja na kutisha. Hadi wakati mwingine, bye.